Uchunguzi kutoka tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC wamekamilisha operesheni ya siku 4 katika makazi na afisi za maafisa kadhaa wa serikali ya kaunti ya Siaya wanaotuhumiwa kupora shilingi milioni 872 baada tu ya uchunguzi wa mwezi Agosti. Kuradhi, uchaguzi wa mwezi Agosti. Tume hiyo inasema sasa inapekua habari iliyokusanya baada ya msako huo ili kubainisha nani watakaoshtakiwa, ikiwa na pamoja na kutoa mali husika.
Kikosi cha makachero wa tume ya EACC walivamia na kupiga kambi katika makazi, maeneo ya biashara na afisi za baadhi ya maafisa wakuu katika serikali ya Siaya tangu siku ya Ijumaa wiki iliyopita na kutoa stakabadhi na vifaa tofauti kusaidia katika uchunguzi wa masuala matatu ambayo ni matumizi mabaya ya afisi ya umma na ubadhirifu wa mali ya umma kwa jumla, ikiwa ni wizi wa shilingi milioni 872 katika muda wa siku 12 pekee mwezi Agosti baada ya uchaguzi. Kuhusiana na matumizi mabaya ya afisi na uporaji wa fedha za umma shilingi milioni 400, inadaiwa maafisa wakuu katika serikali ya kaunti ya Siaya walitekeleza malipo yenye shauku katika muda wa siku 12 wakati wa uchaguzi wa Agosti, licha ya kwamba kulikuwa na maagizo ya kuzuia malipo yoyote kufanywa hadi gavana mpya amalize ukaguzi wa madeni yote. Uchunguzi wa pili ni wa matumizi mabaya ya afisi ya umma na kufyonza pesa za umma milioni 72 kwa madai ya kuanzisha chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Siaya, ambapo licha ya kuonesha kuwa malipo yalifanywa, hakuna mitambo yoyote iliyonunuliwa na kuwekwa katika chumba hicho cha wagonjwa mahututi. Badala yake, kaunti ya Siaya ilikuwa imepokea msaada wa vifaa kutoka hospitali ya Kijabe. Upelelezi wa tatu unalenga uporaji wa shilingi milioni 400 za ujenzi wa uwanja wa michezo wa kisasa wa Siaya, ambapo inadaiwa kuwa baada ya zabuni kukabidhiwa mwana kandarasi, aliyekuwa gavana wakati huo alibadilisha mchoro kinyume cha sheria na kuzidisha gharama ya awali kwa shilingi milioni 400. EACC imesambaza baadhi ya picha za mali ya mmoja wa washukiwa wanaochunguzwa ambaye ni afisa anayesimamia malipo ya serikali ya kaunti hiyo, na kwamba sasa imeanza kupekua pekua ushahidi uliokusanywa ili kubainisha ni nani wanasukumwa mahakamani na mali zipi zitakazotwaliwa. Duncan Khaemba, NTV.